Kwa majina naitwa Eric Jones, ninasali au ninaabudu katika kanisa la FPCT Habari Maalum linalopatikana Ngaramtoni. Nafasi yangu katika kanisa hili, mimi ni mwalimu wa kikundi cha kusifu na kuabudu kinachopatikana kanisani pale. Sifa na kuabudu ninachofahamu mimi ni kwamba ni kitendo ambacho watu wanakuwa wanamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa yale makubwa aliyotenda, lakini pia kwa ukuu wake yeye na kujitosheleza kwake. Kwa watu wanamrudishia sifa na utukufu. Lakini kuabudu ni namna vile watu wanavyoonesha, wanavyomnyenyekea Mungu, wananyenyekea mbele zake Mungu kwa sababu ya ukuu wake pia. Kwa hiyo kwa kifupi hivyo ndivyo ninavyofahamu kusifu na kuabudu. Kuna umuhimu mkubwa sana kuwa na kikundi cha kusifu na kuabudu kanisani, kwa sababu katika kipindi hichi ndo kipindi kinamfanya mtu kuwasiliana na Mungu wake moja kwa moja pasipo njia nyingine, kwa sababu mtu anapoabudu anakuwa anaruhusu communication yake, yani kama anafunguliwa channel ya kuweza kuzungumza na Mungu wake. Kwa kipindi kama hichi ni muhimu sana kwa sababu kinagusa moja kwa moja nafsi au roho ya mtu, na mtu anapokuja kanisani matarajio yake ni kukutana na Mungu katika namna zote, iwe asikie sauti yake katika neno, lakini kipindi cha kusifu na kuabudu kinampeleka moja kwa moja kuongea yeye na Mungu wake, sio mahubiri hadi mtumishi awe anasema, lakini pale Mungu anaweza kaongea na mtu moja kwa moja kwenye kipindi hicho. Kusifu na kuabudu kumebadilisha sana maisha yangu. Kama Mungu anavyosema, ukinitumikia na mimi nitakuheshimu. Kwa hiyo kusifu na kuabudu kwanza kumebadilisha maisha yangu ya kiroho. Hapo mwanzo before sijaanza kujihusisha na sifa na kuabudu, nilikuwa tu mshirika tu wa kawaida. Lakini nimeona kuanzia niendelee kufanya hivi, ile maombi na nini, kusifu na kuabudu kumeleta uwepo wa Mungu zaidi kwenye maisha yangu, na Mungu anaketi kwenye sifa. Kwa hiyo hii imemleta Mungu karibu sana kwenye maisha yangu, na mimi niko karibu na Mungu. Hiyo ni kiroho, lakini pia kupitia kusifu na kuabudu kumenipatia opportunities mbalimbali, kufahamiana na watu mbalimbali wa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu amenipeleka huku kupitia kusifu na kuabudu. Kwa hiyo kubadilisha maisha yangu na kumenipa opportunities mbalimbali ambazo zinasaidia hata kwenye maisha yangu kwa sasa. Kanisa lina mchango mkubwa sana kwa sababu kanisa ndio mlezi wa hivi vikundi. Kwa vikundi huwa vina mahitaji, kwa mfano kwenye mziki wanahitaji pia support ya kanisa, lakini pia pale wanapotaka kufanya jambo lao, kwa mfano kuandaa ibada na kualika watu wengine, kuandaa ibada mbalimbali ambazo zinakuwa zina malengo, hata muda mwingine za kuongeza washirika kanisani. Kwa kanisa lina mchango mkubwa na support yake inahitajika sana kwenye hivi vikundi kwa sababu ni muhimu sana. Kikundi bila kanisa kuna namna kinapwaya. Kuna namna kinapwaya. Kwa hiyo kanisa ni kitu cha msingi sana kuwa kama mlezi wa hichi kikundi. Kanisa litakosa watu ambao wanaweza kuzungumza na Mungu wao moja kwa moja, kwa sababu binadamu ameumbiwa kitu kuabudu ndani yake. Hata kama asipomwabudu Mungu huyu wa kweli, ataabudu tu miungu. Kwa hiyo hichi ni kipengele muhimu sana, na kikikosekana kanisani, utaona hata hilo kanisa kuna namna tu halikui, hata watu wake, na kanisa kama hili ni rahisi sana kupoteza washirika. Kwa sababu gani? Haki ya mtu kuabudu ni haki ya mtu, kwa sababu Mungu ameweka hiyo nafasi, yani iko kwenye mfumo wako. Yani hata kama usipomwabudu huyu Mungu wa kweli, kwa kama hakuna hicho kipengele, mtu ni rahisi atoke hapo aende sehemu nyingine. Kwa hiyo kanisa litakosa kitu kikubwa sana kusipokuwa na kusifu na kuabudu, kwa sababu ni kitu muhimu na kinagusa maisha ya watu, ni haki. Na unajua kitu kikiwa ndani ya mtu umeshawekewa, ni ngumu sana kukibadilisha. Kwa mtu asipoabudu mahali fulani, asipopata hicho kipindi, ataondoka tu.
Tofauti ni ndogo sana. Kwanza hawa wote ni waimbaji na wote hawa wana communicate, yani wanaleta ujumbe. Lakini kwaya inakuwa inasifu, inaabudu, lakini pia kuna ujumbe fulani huwa inapitisha. Lakini kikundi cha kusifu na kuabudu hichi ni kikundi ambacho kinafungua channel zaidi ya mawasiliano ya moja kwa moja na Mungu. Na ndio maana unaona kwenye kwaya wanaweza kaimba watu wachache tu wako pale mbele, lakini tukija kwenye kikundi cha kwenye kipindi cha kusifu, ile timu inaongoza watu kabisa, kila mtu binafsi yake aende kumwabudu Mungu wake. Kwa kwaya tofauti yake haifanyi hicho, ingawa pia inaleta ujumbe na nini, lakini tofauti yake na kikundi cha kusifu na kuabudu, hichi kinafungua mawasiliano ya moja kwa moja baina ya mtu na Mungu wake. Na ndio maana unaona wanawaimbisha. Yaani pale hakuna mtu mmoja tunamwangalia kwamba mtu mmoja anaimba. Hatuwezi kusiti pale tunaangalia praise team inaimba. Lazima tu ikiwa inaimba kuna watu huku pia wanaimba nao. Kwa hii ni tofauti yao. Sifa za mtu anayetakiwa kujiunga na kikundi cha kusifu na kuabudu, kwanza awe ameokoka, then awe ana wito ule ndani kwamba wa kumtumikia Mungu, lakini pia awe ana bidii katika kufanya hiyo sifa na kuabudu, kwa sababu hivi vitu vyote kama una wito na nini, hauna juhudi na bidii, hii inakuwa haikusaidii sana. Lakini pia nidhamu ya kuimba, lakini nidhamu pia ya mbele za Mungu. Kwa hizi ni sifa za haraka haraka kwa mtu ambaye anataka kujiunga. Changamoto zinazojitokeza mara kwa mara wakati wa huduma, cha kwanza, sometimes kuna sababu mbalimbali. Kuna sababu za kikanisa, kuna sababu za kitimu, kama timu changamoto kutokea, lakini pia kuna changamoto za kimaeneo. Kwa hiyo inategemea. Kwa mfano kama labda kwenye kanisa husika, kama muda hautoshi, hii inakuwa pia ni changamoto, kwa sababu tunapokuja kwenye kipindi cha kuabudu tunatamani tuende zaidi kumwabudu Mungu, lakini muda mwingine unakuta kuna muda unafinywa, bado mnaendelea kufanya, lakini muda unabanwa. Lakini pia changamoto nyingine kwenye makanisa yetu, timu tunajitahidi kupush kupata hata vyombo, lakini pia makanisa sometimes support ya vyombo, unakuta timu inahitaji vyombo fulani ili ifanye vizuri zaidi kuboresha, lakini unakuta vyombo havipatikani kwa wakati. Hizi zinakuwa ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine, kama umeenda maeneo tofauti, inakuwa mapokezi ya watu, umeenda pale watu hawakujui na hivyo. Kwa hiyo changamoto zinatofautiana hapo, na changamoto za ndani na za nje, hapo nimejaribu kuzieleza zote. Ubora wa muziki unachangia sana kwenye kusifu na kuabudu. Kwanza ukiwa na wanamuziki bora, hata wewe namna yako ya kuabudu inakuwa rahisi sana, kwa sababu kama unapata kitu kile ambacho unakitaka ndani, unajua muziki unagusa kabisa na ile nafsi. Kwa hiyo kama wanamuziki wanakuwa wanapiga vizuri, ni rahisi hata kuconnect. Kwa ubora na muziki unachangia sana, na ndio maana timu zenye wanamuziki bora tunaona hata zinafanya vizuri. Hii imekaa kote, hata kwenye timu. Kama timu ina wachezaji bora inakuwa iko vizuri sana. Kwa hata nafasi ya wapigaji bora kwenye vikundi inachangia sana ubora wa kusifu na kuabudu, kwa sababu hata muimbaji mwenyewe au wahudumu wale wanakuwa wanapata mziki mzuri unaogusa nafsi zao, hata kuconnect. Unajua mziki unaweza ukamfanya mtu tu aabudu hata kusiwe na maneno, mtu anaweza ka-connect. So inachangia sana. Tofauti ziko, tofauti ya kikundi changu na vikundi vingine, tofauti zipo, hatuwezi kufanana, ingawa wote tuna lengo moja. Lengo la vikundi ni kumsifu na kumwabudu Mungu, lakini tunatofautiana watu, tunatofautiana idadi. Kwa mfano kikundi changu mimi hakina watu wengi sana, lakini pia kikundi changu mimi tofauti yake nyingine kina wanafunzi wengi. Vikundi vingine unakuta vina mchanganyiko.
Lakini tofauti nyingine katika kikundi changu, sisi kuna malengo ambayo tunaenda nayo na kuna move ambayo tuko nayo kumsikiliza Mungu zaidi katika namna ya kuabudu. Hata kwenda mahali, hatuwezi kwenda mahali popote pasi kusikia sauti ya Mungu. Sijui kwa vikundi vingine, lakini tofauti yangu mimi naifahamu ni hivyo, tuko tofauti kwenye maeneo hayo. Kwa kipindi cha miaka 5 mbele tunatarajia kufanya project mbalimbali ikiwemo live recording, lakini pia tuna malengo ya kufanya ibada za mikoani. Tutaanza na ibada za mikoani kwa kutoka mikoa mingine kwenda kuhudumu. Kwa jina rahisi tunaweza kusema tutaanza kufanya tours. Tutaanza kufanya na mikoa ya hapa Tanzania na mikoa jirani ya Arusha, kwa sababu kikundi chetu kinapatikana Arusha, lakini tutasambaa Tanzania nzima. Lakini malengo zaidi kuwafikia watu wa nje pia. Watu wa nje pia, sio Tanzania tu. Tuna mpango wa kwenda na mataifa mengine, kwa sababu mwezi wa 8 tulipata nafasi kwenda Kenya na watu walibarikiwa sana na walipenda huduma yetu na tukapata mialiko mingine tena Kenya. Kwa hiyo kwa sasa tutaanza Tanzania kuzungukia mikoa yote, lakini pia na nje ya Tanzania. Kwa hiyo ndani ya miaka hii 5 kufanya hizo project live recording, lakini pia kufanya tours, kwa sababu pia huduma yetu inahitajika na mikoa mingine. Yeah. Lakini pia tuko kwenye michakato zaidi ya kuhakikisha kwamba account zetu zinafikia watu wengi zaidi kwa kuzipromote na kuweka kazi zetu kule, kwa sababu kama nilivyokuambia hatujaanza kufanya live recording. Kwa hiyo content zetu bado hazijawa zile strong. Kwa hiyo tuna mpango pia kuzifanya content zetu ziwe strong, tukiachia hata nyimbo inakuwa iko vizuri na watu wengi wabarikiwe na huduma yetu. Mahusiano yetu na vikundi vingine vya kusifu na kuabudu, tunamshukuru Mungu tuna mahusiano mazuri sana na vikundi vingine pia vinaelewa huduma yetu na vinatamani sana kufanya huduma na sisi, na tumeweza kufanya kazi na vikundi vingine. Kwa mfano muda mwingine kama vikundi vingine wana ibada, wana event, wanatualika na sisi tunaenda. Lakini pia muda mwingine kama wanataka kufanya kitu na mpungukiwa na watu, sisi tunatoaga watu tunawapatia. Lakini pia wao pia wanaweza wakatusaidia watu. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri na vikundi vingi hapa Arusha. Kwa namna hiyo tuna mahusiano mazuri. Hata tukialikana ni watu ni rahisi kuja kwa sababu ya uhusiano ambao tumeweka. Kikundi ambacho kinanivutia na tunatamani kukifikia ni Essence of Worship. Wamefanikiwa sana kwa hapa Tanzania. Ukiangalia hata ibada zao wanazofanya, maandalizi yao, kujipanga kwao, unaona kabisa watu wako serious. So hata sisi tunatamani sana na ni malengo yetu tufikie huko na zaidi ya hapo, kwa sababu wenzetu wako vizuri sana na inanipa challenge nzuri ya kuona kwamba tunatakiwa tufanye vitu vizuri kwa Mungu, sio kwamba tufanye vitu ili mradi tu. Kwa hichi kikundi kinanipa moyo sana kuendelea kufanya vizuri na kuona kwamba inawezekana, hakuna jambo lisilowezekana. Kwa hiyo ni kikundi ambacho kinatuvutia na tunatamani kuwa kama hichi au zaidi ya hichi kikundi. Ushauri wangu kwanza uende kwa wachungaji na viongozi wa makanisa, kwanza kukipa nafasi hichi kipindi cha kusifu na kuabudu ambacho kinaongozwa na vikundi vya kusifu na kuabudu. Kwa sababu, narudia tena, kwa sababu hichi kipindi ndo kinamfanya mtu awasiliane na Mungu wake moja kwa moja. Kwa hiyo tusichukulie tu kama kipindi cha burudani au kama link ya kutupeleka kwenye ratiba fulani, lakini tukipe kipaumbele hichi kipindi. Lakini pia kwa vikundi tuendelee kumtumikia Mungu, tujitoe kwa moyo wote, maana Mungu anasema atakayenitumikia na mimi nitamheshimu. Kwa tufanye kwa moyo wote tukijua tunafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya ufalme wa Mungu, tufanye tukimaanisha. Lakini pia tupunguze excuses mbalimbali zinazoweza kujitokeza. Najua mimi niko kwenye huduma, waimbaji wengi na wanamuziki wengi wana sababu zao nyingi sana. Kwa tuzipunguze hizo, tumtumikie Mungu, na hata kanisa nalo na viongozi wataona mchango wetu, watatupa nafasi kubwa. Lakini pia tufanye kazi ya Mungu serious, tusichukulie tu hapa hapa, hapana, tunaweza kwenda mbali zaidi. Huo ndio ushauri wangu.